Mwalimu, mnazidi kuokota alama kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo mwingine dhidi ya Dodoma Jiji, performance nzuri ya wachezaji wapya ambao wameingiza kwenye dirisha hili dogo la usajili ambalo bado hata halijafungwa, lakini wachezaji wameanza kulipa. Tupe tathmini yako kile ambacho umekiona.
Kwanza mechi ilikuwa nzuri na kwa kila kocha ambaye alikuja katika game hii alikuwa na plani zake bora zaidi, lakini kikubwa zaidi ni kama ni mtu ambaye ameiba mahakamani, alikuwa anasumbua mahakama tu, lakini mwisho wa siku lazima ufungwe. Kwa hiyo ukiwa mahakamani kama umeiba, ni lazima useme bwana, mimi nimeiba, ufungwe mapema. Sasa hawa wameiba, lakini wakawa wanafanyaje? Wanamsumbua hakimu, lakini mwisho wa siku tukapata matokeo. Sasa tumecheza game nzuri zaidi na ukiangalia jinsi walivyocheza, sisi tulivyocheza, kuna makosa ambayo unaona kabisa watu walikuwa wanafanya Dodoma Jiji. Kwa mfano ukiangalia design ambayo wanavyocheza, unajua duniani kote 90% ya magoli unafunga katika 14 zone. Katika 14 zone maana yake ni nini? Ni katika backline zile zote tatu, kuanzia namba 6, namba 4 na namba 5. Jamaa walikuwa wanafanya makosa zaidi katika beki, hususan katika zone ya 14. Ukiangalia magoli ambayo tumefunga katika magoli aina tatu. Ya kwanza tulifunga goli ya build up ambayo tulianza mwanzo mpaka mwisho. Goli la pili ukiangalia tumefunga katika progression. Progression maana yake ni nini? Progression maana yake ni kuanzia katika 18 yako unatengeneza unapata goli mpaka hilo. Na goli la tatu tumefunga katika finishing. Sasa katika football kuna vitu vitatu. Kwanza kuna build up, alafu ya pili kuna progression, ya tatu kuna finishing. Hiyo vyote vime katika kocha huyu amefanya kwa vitendo. Hayo sasa ni makosa ambayo amefanya. Lakini sasa jambo lingine ukiangalia walikuwa hapo wanavyocheza, unaona kabisa hawa walikuwa wanacheza kimakosa sosi. Kwa mfano walikuwa
Mwalimu, sijakuzoea kuwa mchambuzi bwana. Bwana mwalimu, acha kutupiga bwana. Depu umemwonaje?
Sasa ndio hiyo nataka nikuambie uone makosa yao. Sasa muda sasa hivi tunawasaidia. Walikuwa wanafanya makosa katika build up. Katika build up maana yake ni nini? Kuna high pressing ambao kama wanataka kukaba jinsi wanavyofanya. Na hiyo washafanya ni Liverpool, washafanya timu kubwa duniani.
Mwalimu.
Sikiliza. Nakupa atakusaidia wewe. Sisi tuko na watu watatu.
Wasaidie Simba sio mimi.
Yes, wote kwa ujumla. Kulikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanafanya high pressing ambao wamefanya yale makosa na tukapata hilo goli. Sasa Depu ni striker ambayo tunaamini ni striker ni mkubwa barani Afrika na viwango hiyo. Katika msimu wa mwaka jana na mwaka juzi amecheza mashindano ya COSAFA, si ndio? Alikuwa ni top scorer, amefunga goli 8, mwaka juzi amefunga goli 5. Amethibitisha katika AFCON amefunga goli 2. Kwa hiyo maana yake ni striker daraja ya kwanza African class players ambaye anacheza na klabu yetu. Na leo katika mechi mbili amefunga goli 3, ametoa assist 1. Tuambie duniani na katika Afrika kwa sasa ni striker gani mwenye namba ndani ya mechi mbili ana goli 3 na assist 1 zaidi ya Depu? Trezeguet unazungumza katika CAF Champions League, hapa tunazungumza striker.
Kufunga tena kwenye ligi yake.
Yes. Uja kuna ligi yake katika mechi mbili ambazo amecheza ana namba hizo.
Ana namba hizo.
Tajie leo amecheza amefunga goli 1,
Amefunga goli 1, mechi iliyopita alifunga 2.
Ana goli 3, sio? Tuambie mtu mwenye goli 3 na mwenye goli 3 na assist 1 nani bora zaidi?
Kwa unataka kusema
Haujajibu swali. Swali jepesi. Trezeguet ana goli 3, kafunga leo, kafunga na mechi iliyopita goli 2, si ndio? Huyu amefunga goli 3 na ana assist 1. Na kuuliza mtu mwenye goli 3 na assist 1 na mtu mwenye goli 3 ni nani striker hatari?
Hatari ni mwenye goli 3 na assist 1.
Ndio maana kwambia Depu ni bora kuliko Trezeguet ambaye anacheza. Yes. Sasa hizi si namba. Yaani mchezaji nakwambia Trezeguet ana vitu vingi vya kujifunza kwa Depu kwa sababu nimekupa namba zake na jinsi alivyocheza. Trezeguet amecheza AFCON. Si ndio? Ana goli ngapi?
Kumbukumbu yangu kama nitakuwa sawa moja au
Ana goli 1. Depu ana goli 2. Nani striker hatari? Sasa hiyo tuache huo mjadala kwa sababu kuna watu wana maarifa mengi zaidi ya kutosha, tunaweka katika. Lakini mimi nilikuwa naambia hapa mara kwanza kwa hao jamaa walikuwa wamefanya makosa ni kama ni mwizi tu ambaye yuko Yes.
Chuma kile pale, Pedro Gonçalves.
Master mbinu. Amefanya makosa ni kama tu ni mtu ambaye yuko mahakamani, ameiba, anamsumbua hakimu tu. Kwa angesema mimi nimeiba kuku, hakimu angemfunga hata miezi 2. Ukimsumbua hakimu maana yake anafanya anaweza kupiga hata miezi 6 au mwaka mzima. Ndio alichokifanya Dodoma. Dodoma amefanya makosa hayo ambayo aliyoyafanya. Lakini bahati mbaya Dodoma amekuja katika wakati mbaya. Tumewekea kikosi cha Jumamosi cha National, wao ndio wameingia katika huu mziki.